Naitwa Apostle Johannes John. Nikukaribishe kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Mtu wa Mungu kokote kule uliko na unakonisikiliza, nataka nikufundishe jambo ambalo litaweza kukusaidia. Inawezekana hujawahi kufundishwa popote pale, lakini leo nataka ulijue hili kwa sababu litaweza kukusaidia kukuweka karibu na Mungu na kubadili mfumo wa maisha yako. Lazima tupige picha. Mafundisho ya sasa mengi ni mafundisho yanayopambana na adui. Mafundisho mengi ya sasa ni mafundisho ya kusema hawatokuweza. Ina maana kwamba tumetoka kwenye level ya kumtafuta Mungu, tumefika kwenye level ya kupambana na binadamu wenzetu. Lakini tunachotakiwa kujua ni kwamba Mungu mweza wa yote, kila kilichoumbwa hapa duniani ni kazi ya mikono ya Mungu. Kwa hiyo kumbe tukimkimbilia yeye, atavifanya vile vitu tunavyopambana navyo viweze kunyenyekea na kupiga magoti mbele yetu. Tukirejea kwanza kwenye neno, neno linasemaje? Neno la Mungu linasema hivi kwamba mtii Mungu na kumpinga shetani naye atawakimbia. Mungu ana maana gani anaposema tumtii yeye na kumpinga shetani? Kumtii Mungu ni kufuata sheria yake, mafundisho yake, yale ambayo ameyatoa kwenye Biblia. Lakini kumpinga shetani si kuanza kupambana shindwa shetani, hapana. Ni kuacha dhambi, kwa sababu lazima tujue kwamba ishu sio shetani, ishu ni matendo yetu yanayomfanya shetani awe na mamlaka na haki juu ya maisha yetu. Ndio maana Adam baada ya kuzini, Adam baada ya kutenda dhambi, Adam baada ya kutoka kwenye uwepo wa Mungu, ina maana alimpa access shetani kuanza kutawala maisha yake. Kwa hiyo kilichosababisha shetani awe kwenye maisha ya Adam ni pale kuasi sheria ya Bwana. Kwa hiyo tunapoasi sheria ya Bwana tunamkaribisha shetani wenyewe. Kwa hiyo huwezi ukawa umempa access shetani alafu unampinga. Unachotakiwa ni kurudi kwenye utii, alafu shetani mwenyewe atakimbia. Watu wengi duniani leo tunaishi maisha ambayo tunapigwa na shetani, mbali na kufunga sana, mbali na kuomba sana, mbali na kukesha sana, mbali na kutoa sadaka sana. Sasa kitu cha msingi lazima tujiulize ni kwamba kwa nini injili ya Yesu Kristo imebadilishwa? Kwa nini mahubiri ya sasa hayalengi mtu kumfundisha umuhimu wa Roho Mtakatifu? Roho Mtakatifu atamsaidia nini? Atatembeaje na nguvu za Yesu? Yesu ni nani? Anavutiaje? Baba ni nani? Anawezaje kutusaidia? Ana upendo gani kwetu? Amefanya mambo gani mpaka leo tuwe hivi? Lakini wengi tunapambana, oh mchawi fulani, oh adui fulani, oh mwizi fulani, oh si nani fulani. Ndugu yangu, wale unaopambana nao, ina maana Mungu mwenyewe amesema kwamba njia zako zikimpendeza Mungu atakupatanisha hata maadui zake. Lakini pia ukisoma kitabu cha Kutoka 23:23 anakuambia ataagiza malaika watangulie mbele yako, watakao kufikisha mbele ya Mwamori, Mhiti, Mkanaani na Myebusi, nao atawakatilia mbali. Mungu hajasema wao wakatilie mbali, ila amesema ataagiza yeye malaika, na wale malaika watakaoagizwa watawakatilia mbali wale maadui. Ndio maana pia maandiko yanasema kwamba vita sio yetu, bali vita ni ya Bwana. Tunachotakiwa kujua, kuamini na kutembea nacho hapa duniani ni kutanguliza shukrani. Ndio maana Mungu akasema kwamba ingieni malangoni mwangu kwa kushukuru, nywani mwangu kwa kusifu. Ukisoma ile Zaburi ya 100, nataka nikuulize wewe, ni namna gani unamshukuru Mungu? Ni namna gani unamsifu Mungu? Ni namna gani unamtukuza Mungu? Ni namna gani unaacha kupambana na maadui, unatafuta kumjua Mungu? Ni namna gani unaacha kupambana na watesi wako, unaanza kupambana kumjua Mungu, kulijua neno, kulisoma neno, kulitafakari neno na kuliishi neno? Ni lini utaacha kupambana na maadui, unaanza kumsoma Roho Mtakatifu, kumkaribisha Roho Mtakatifu, kutenda matendo yanayompendeza Roho Mtakatifu? Watu wengi duniani leo wanaumia bure, wanateseka bure, wanahangaika bure, kwa sababu vile tunavyopambana navyo Mungu anaviona ni kama takataka. Kwa mfano shetani, kwa mfano wachawi, kwa mfano washirikina, kwa mfano magonjwa. Yale ni mambo madogo sana kwa Mungu. Kwa hiyo tunapomkaribia, tukampendeza, njia zetu zikampendeza, ndugu yangu, hayo yote ataweza kuyasaidia, hayo yote ataweza kutuinua, hayo yote Ataweza kutufanikisha na kutembea katika njia zake. Nataka nikwambie leo, badilika rafiki yangu. Vita yako si yako unayopigana nayo. Badala ya kuanza, oh jamani, mtu fulani, sio adui fulani, sio nini. Hapana, lenga, mwambie Mungu nakupenda. Yesu, wewe ndo kila kitu kwenye maisha yangu. Wewe ndo unayenijua, unayenifahamu. Nahitaji ushirika na wewe, nahitaji kukupendeza, nahitaji Roho wako Mtakatifu aniongoze kukujua zaidi. Wewe badala ya kuelewa au kutafakari au kuchunguza ni maadui wangapi wanakufuatilia, kwa sababu hata maadui wafuatilie uyajue ni hawa, utawafaiti vipi? Utapigana nao vipi? Je, utawafaiti nao kimwili? Hapana. Vita yetu ni juu ya damu na nyama, si kwenye ulimwengu wa mwili. I mean, vita yetu si juu ya damu na nyama, bali kwenye ulimwengu wa roho. Ukisoma kile kitabu cha Waefeso 6:10 mpaka 20. Kwa hiyo mimi ninachotaka leo nikwambie, acha vita sio yako, vita ni ya Bwana. Unachotakiwa, kumbuka Daudi. Daudi anaenda kupigana na Goliath. Hakwenda kwa nguvu zake, akili zake, mawazo yake, fikra zake, maamuzi yake. Alienda akimtegemea Mungu, anaenda kupigana na Goliath. Lakini watu wengi, hebu angalia Sauli na jeshi lake lote lilitegemea nguvu na akili zao wenyewe, wakaanguka. Na wewe leo nataka nikwambie, acha kupambana na maadui, acha kuwapigania maadui, anza kuwaombea baraka maadui, anza kuwabariki maadui. Ni kupitia kuwabariki, hiyo ndo silaha ambayo Mungu atakupendezwa na wewe au atapendezwa na wewe. Njia zako zikishampendeza, Mungu atakupa thawabu, Mungu atakupigania, Mungu atakulinda, Mungu atakuinua, Mungu atamwangusha yule anayetaka kukuangusha. Ndio maana ukisoma kitabu cha Isaya 49:24 mpaka 26, anakuambia na wote waliokuonea nitawalisha nyama yao wenyewe na watalewa kwa kuinywa damu. Hebu angalia, Mungu hajakwambia wewe utawalisha nyama yako yao. Mungu amesema atawalisha. Kwa hiyo unachotakiwa ni kumwamini yeye, anaweza. Wewe ni kumkaribisha karibu na kumpenda kupitiliza. Lakini pia ukifuatilia maandiko, ukisoma kile kitabu cha Isaya 44 mstari wa 24 mpaka 25, anakuambia mimi ni Mungu ninayezitandaza mbingu na nchi, ninayeieneza dunia na mbingu, ninayezitangua ishara za waongo. Kwa hiyo Mungu ndo anayetangua ishara za waongo, kuwatia wazimu waganga na kurudisha nyuma wenye hekima yao na kufanya maarifa yao kuwa ni upumbavu. Lakini pia Mungu anasema kila silaha itakayofanyika juu yako haitofanikiwa. Kwa hiyo kinachozungumziwa pale kwamba Mungu ameshaweka ulinzi ukiwa naye. Ndio maana watu wengi tunaomba lakini tunashambuliwa, tunapigwa, kwa sababu akili yetu kwenye maombi tunalenga kumshinda adui badala ya kulenga kumvuta Mungu karibu ili awe ni kinga yetu na nguzo yetu na ngao yetu. Ndio maana ukisoma kile kitabu cha Zaburi 23 anakuambia nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti sitoogopa mabaya, kwa sababu Mungu ndo gongo langu na fimbo yangu. Kwa hiyo jifunze leo kuuza vita, rafiki yangu. Acha kupigana, vita ni ya Bwana. Nawapenda sana. Acha kupambana na maadui. Maadui Mungu atawakatilia mbali. Wewe tafuta kumjua zaidi, tafuta kumjua Yesu zaidi, tafuta kumjua Roho Mtakatifu zaidi, tafuta kumjua Mungu na nguvu zake, tafuta kumshukuru na kumtukuza, tafuta kuomba rehema na kuacha dhambi, tafuta kuishi maisha masafi na ya utii. Na kupa uhakika, shetani ni makapi, shetani ni takataka, shetani hana nguvu na mamlaka juu ya maisha yako. Naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. Yesu anawapenda kupitiliza. Roho Mtakatifu anawapenda kupitiliza. Baba yetu wa mbinguni anakupenda kuliko kitu chochote hapa duniani. I love you so much. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.